Ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo, mbunge wa Nkenge, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 79 kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nkenge lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Jumanne Abdallah Sagini, majibu.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa na afya na leo kushiriki kwenye kikao cha Bunge, lakini pia nimshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini kuwa mmoja wa wasaidizi wake katika nafasi ya unaibu waziri. Ahadi yangu kwake ni kutekeleza majukumu haya kwa uadilifu, uaminifu na bidii kubwa. Mwisho ni kupongeze Mheshimiwa Spika kwa kuchagua kwa kura zote kuwa kiongozi wetu wa Bunge. Mheshimiwa Spika, baada ya hayo sasa, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo, mbunge wa Nkenge, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na zoezi la kuwatambua na kuwapatia vitambulisho wale wote wanaostahili. Zoezi hili ni endelevu kwa kuwa kila mwaka idadi ya watu wanaofikisha umri na vigezo vya kutambuliwa na kusajiliwa inaongezeka. Aidha, idadi ya wageni wakaazi na wakimbizi wanaoingia nchini imekuwa ikiongezeka na hivyo kuhitaji kusajiliwa na kutambuliwa ili kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. B, Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na utaratibu wa kuwapatia uraia wa Tanzania tajnis wageni ambao wanaomba uraia wa Tanzania ikiwa wamekidhi sifa na vigezo vya kutajinisiwa uraia kwa mujibu wa sheria ya uraia sura ya 357 toleo la mwaka 2002 na kanuni zake. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Florent Kyombo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru tena kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, ni mara ya pili nauliza swali kama hili katika bunge lako tukufu, lakini kwa imani kubwa nilionayo kwa Waziri wa Mambo ya Ndani ndugu yangu Masauni na Mheshimiwa Sagini, naamini sasa hili swala litaenda kutafutiwa ufumbuzi wa kudumu. Mheshimiwa Spika, wananchi wa jimbo la Nkenge wilaya ya Misenyi, hasa kata za Mtukura, Kakunyu, Minziro na maeneo mengine, wamekuwa na mila na desturi zinazofanana kabisa na nchi ya Uganda. Majina sisi tunaongea Uganda, lakini majina unayoyakuta upande wa Tanzania ni sawasawa unayokuta upande wa Uganda. Mheshimiwa Spika, wataalamu wetu wa uhamiaji wamekuwa watumia kigezo hicho kwa jaji kwamba sio raia kwa sababu ya lugha na majina yale. Swali langu, je, ni lini serikali itatambua hayo mahusiano ya ukaribu ya mila na desturi, wananchi wakapewa haki yao ya uraia na waweze kupata pia vitambulisho vya NIDA? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sheria kama aliyoitaja Naibu Spika ya mwaka 1995 ya uraia inaruhusu mwananchi ambaye amekaa katika nchi yetu kwa muda wa takriban miaka 7 hadi 10 kwa tabia njema aweze kupata uraia wa tajinisi. Sasa Mheshimiwa Waziri au Naibu Waziri, hamuoni ni muda mwafaka twende wote katika kata hizo tukae na wananchi tuwaongoze wajaze fomu waweze kupata uraia na kuishi kwa amani katika nchi yao? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Kyombo kwa namna anavyofuatilia kwa karibu maslahi ya wananchi wake, hususan anaona wanakosa uraia ambao wanastahili. Mheshimiwa Spika, kama alivyosema, bahati nzuri vigezo anavifahamu. Ametaja uraia mwema, lakini viko vigezo vingine ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria. Kwa haraka nitaje vichache. Tunasema kabla ya tarehe ya kuwasilisha maombi yake ya uraia awe alikuwepo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miezi 12 mfululizo, kwamba katika kipindi cha miaka 10 kabla ya muda wa miezi 12 awe ameishi ndani ya Jamhuri ya Muungano kwa kipindi kisichopungua miaka 7, awe na ufahamu wa kutosha wa lugha ya Kiswahili na Kiingereza au Kiingereza, awe mwenye tabia njema. Hiyo ni kimoja walikitaja. Lakini mbili za mwisho, awe amechangia au ameshiriki katika kukuza uchumi wa taifa. Lakini mwisho awe ahidi kwamba akipata uraia anayo nia ya kuendelea kuishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ikiwa amekidhi vigezo hivi, kwa kweli ana haki ya kupewa uraia. Lakini ombi lake la pili, mimi na waziri wangu Tuko tayari kuongozana naye na wataalamu wetu ili kuona changamoto ambayo wanakabiliana wananchi hawa walioko mpakani. Kuzungumza lugha ya nchi jirani hakiwezi kuwa kigezo cha kumnyima mtu uraia, kwa sababu hali ya mipakani iko hivyo katika maeneo yote. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana.